Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwana michezo, karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo na burudani kutoka katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutoka hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni April 4 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele na kukorezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti ya leo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe wewe mdau wa channel hii, tafadhali kwa moyo mkunjufu hapo chini kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Na moja kwa moja mezani kwangu leo ninalo gazeti la Mwana Sport, ninalo gazeti la Mwana Habari katika ukurasa wa mwisho wa habari za michezo na burudani, pasipo kusahau gazeti la Sport Extra pamoja na gazeti la Wamachinga Sport pamoja na gazeti la Nipashe kutoka ukurasa wa mwisho wa habari za michezo na burudani. Na tukianza na gazeti la Mwana Sport, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani, kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha wachezaji wa kikosi cha Young Africans, lakini pia yupo mchezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na azungumzia Jean Baleke pamoja na Kennedy Musonda. Na habari hii imeweza kupewa kichwa ambacho kinasema waje tu Simba na Yanga zaja na mikakati mipya kunako michuano ya robo fainali ya CAF, ambako kuelekea katika April 15 ambako draw ya kombe la shirikisho pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika itaenda kuchezeshwa, na hapo ndipo ambapo watajua kwamba wameweza kudondoka kwa vigogo gani wa soka hapa barani Afrika, na wanamkaribisha yeyote ambaye wataenda kukutana nayo. Katika ukurasa 12 wa gazeti la Mwana Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Usajili mpya Yanga Sport Club wamtikisa Katumbi, ishu ya Nabi pamoja na Juma yaibuka kunako ukurasa 6 na ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Brazil Simba ya robo fainali ni moto, ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Star wa JKT ni milioni 10 tu. Mpasuko mkubwa ndani ya klabu ya Chelsea unanukia, tukutane kwa Mkapa. Kuna ukurasa wa 7 na ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwana Sport ndiko ambako taarifa hizi zinaandikwa kiundani zaidi. Ratiba EPL leo, Chelsea kukutana na Liverpool kunako majira saa 4 kamili za usiku ndiko ambako gemu hii itaenda kuchezwa. Na tukiachana gazeti la Mwana Sport, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Mwana Habari katika ukurasa wa mwisho wa habari za michezo ambako huwa zikiandikwa kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikionyesha kikosi cha Simba kikiwa kipo hapa, na habari hii ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Simba mtegoni kwa Mamelodi au Wydad robo finali michuano ya CAF. Yanga Sport Club yajiandaa kuweza kuimaliza Geita Gold kombe la Azam. Kurasa 12 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Big mshindi wa Big Brother Tita niondoka na shilingi milioni 233 kutoka ukurasa wa 14 wa gazeti la Mwana Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwana Habari, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Wamachinga Sport kurasa wa mwisho ambako taarifa za michezo na burudani huwa zikiandikwa. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Aziz Stefano Ki akiwa yupo hapa anafanya mazoezi kuweza kujiandaa na michezo ambayo ipo mbeleni. Na habari hii inasema Aziz Ki andaliwa kuweza kuimaliza Geita Gold robo finali. Simba Sport Club yatabiriwa kuweza kuangukia kwa Wydad au Mamelodi CAF. Kunako ukurasa 14 wa gazeti la Wamachinga Sport ndiko ambako Taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Sport Club yazoa mashabiki wapya nchini Kongo. Ni katika mchezo ambao ulichezwa juzi dhidi ya TP Mazembe, aliweza kuzindua tawi jipya la Young Africans huko nchini Kongo na kuandikisha wanachama na mashabiki wapya kutokea nchi ya Kongo. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kutoka nako gazeti la Nipashe ukurasa mwisho ambako taarifa za michezo na burudani huwa zikiandikwa na kupewa kipaumbele. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Young Africans mdomoni kwa Pyramid. Young Africans mdomoni kwa Pyramid, ikikwepa kuangukia kwa US Alger ya Algeria ama Rivers United ya Nigeria yatamba walete Mayele naye asema watamba waletwe Mayele naye afunguka. Robertino aitoa hofu Simba kunako michuano ya CAF. Ukurasa wa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ten Hag akubali United astahili kipigo Newcastle. Kunako ukurasa wa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndo mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyowekwa kunako channel hii. Lakini pia nikukumbushe, ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi kunako channel hii, tafadhali kwa moyo mkunjufu wa upendo bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo tunaziweka kunako channel hii. Asante na kwaheri, nikutakie kazi njema.